Kiacham ole namdon, very beautiful black beauty nenyunet, kaumbika sura ya malaika.
Mtazamaji wa MK37 TV, haiya, hapa leo tuko na one and only Kabarnet Star. Leo atatuambia ile kitu. Unajua ni kijana mdogo lakini ameanza kutusumbua sana, anatusumbua internet, song safi safi. Leo tutaanza kujua kwani yeye alianza lini kuimba. Ni aje bro?
Niko poa sana.
Uko fiti?
Niko fresh kabisa. Yeah.
How is life, man?
Maisha ni ngumu bwana.
Nakaa unakula vizuri na wewe unasema maisha ni ngumu.
Maisha ni ngumu bro. Yeah.
Ebu ile song yako, ebu tuimbishe ile song yako latest.
Ya latest hiyo ni Cheptakuti lakwet ne kararan, kiacham ane, kiacham ole namdon, very beautiful black beauty nenyunet, kaumbika sura ya malaika.
Wow.
Yeah.
Song safi. Hey.
Asante sana.
Kwani like hii wewe hii huku kuimba uko na miaka ngapi wewe?
Mi niko na 21.
21 years na unaanza kuimba wa maneno ya wasichana.
Niko 21.
Kwani maneno ya wasichana ulijua lini bwana?
Najua sasa kuimba, hii wimbo tu unaimba like it's something inakuja tu. It's a talent, so inakuja yenyewe. Yeah.
Kabarnet Star.
Yes.
Kwanza jina lako halisi.
Yeah.
Yeah, unaitwa nani? Jina la M-Pesa.
Jina la M-Pesa ni Evans Kiptoo Kiplagat. Yeah.
Evans alizaliwa wapi?
Evans alizaliwa Baringo. Place inaitwa Talai. Kabarnet huko.
Oh, Kabarnet.
Yeah.
I've been to Mogotio.
Yeah.
Kwa late Moi hapo sema. Inaitwa nini?
Kwa late Moi.
Sacho.
Sacho, Sacho, Sacho. Yeah.
Alafu nilikuwa na mtu huko Loboi mimi.
Oh.
Akaniwacha sasa.
So ulikuwa na kamutu Mloboi?
Akaniwacha sasa.
Ikakuwa hivyo.
Tulikuwa tunaenda picnic hapo Kabrerende Forest. Unajua hiyo?
Kabrerenda Forest nimeisikia lakini bado sija.
Ukiingia na Saos.
Sawa.
So tulikuwa tunaingilia hii Saos kukuja from Ravine.
Yeah.
Sasa hadi kwao hapo, lakini siku moja akanipiga heartbreak ingine moto.
Hatari bwana.
Umai, lakini maneno ya mapenzi. Wacha nayo, hata sitaki nilie.
Unajua sasa ukianza kujikumbusha, ukumbuke kale ulifanya na yeye.
Sitaki nilie sana.
Inakuwa mambo ingine hatari.
Sasa Kabarnet Star Evans sasa.
Yes.
Umesema ulizaliwa Talai.
Talai.
Mwaka gani?
2003. Yeah.
2003, juzi tu.
Juzi tu. Yeah.
Ukasoma wapi?
Nikasoma Kaptumo Primary School. Yeah.
Hiyo iko Baringo.
Iko Baringo. After that nikatoka hapo Talai. Nikashift to Eldama Ravine. Yeah, hapo ndio nikaenda nikamalizia class 8 Eldama Ravine, shule inajiita Sinende Primary School. Yeah.
Alafu ukaenda?
After hapo nikajoin form 1, nikajoin high school inaitwa Urukabiet. Iko Ravine. After hapo nikasoma form 1, form 2. Nikatoka hapo nikakuja shule fulani day school tena Talai.
Ulikuwa mkaidi ni?
Maisha ilikuwa hatari huko Urukabiet kabisa.
Shida ilikuwa nini?
Ni ile tu, unajua ukiwa kama form 2 hivi, kuna Kuna kiburi fulani inaingia kati yako na walimu, sasa mnaanza kuchesiana kabisa.
kiburi fulani. Unaona wale walimu wenye wako teaching practice, unaona ni girlfriend mdogo sana.
Unaona ni, ai, Ni kama, ai, anakaa mtu smart.
ni kama ni girlfriend.
Unaona, ni kama huyo. Sasa mnaanza kusukumana na hawa. And then nikatoka hapo nikaenda shule inajiita Senator High School. Hapo ndo nikamalizia form 4. Alafu then after that nikajoin college, yeah. Yeah.
So ukamaliza high school sasa?
Nikamaliza high school, hapo nikajoin college, yeah. Yeah.
Ukafanya course gani, bla bla?
Saa mi kwa college nafanya electronics.
Electronics. Oh, so wewe ni engineer sasa?
Engineer ya electrical, yeah.
Nice. Turudi kule kwa kuimba sasa.
Yes.
Ulianza lini kuimba ama ulianza kujua lini kwamba unaimba?
Nilianza kuimba when I was 2018. Wakati nilikuwa form 2, hapo ndio nikaanza kuandika wimbo, yeah.
Nani alikuinspire?
Kwa music, sioni ile mtu, hakuna mtu ameniinspire kabisa. Yeah.
Like, okay.
Role model sasa kwa muziki sasa.
Yeah. Role model sasa ni mwenye alini model ni mwenye mwalimu sasa. Mwenye alikuwa ya shule Urukabiet ya. Yeah, alini inspire kwa.
What happened hadi akakufanya uimbe?
Ah, hiyo jamaa nilikuwa naimba CU by the. I was the best in CU. Nilikuwa choir master CU kule. Hapo nikachangamuka changamuka hadi nikaona nikaa niko na voice ya kuimba. Yeah.
So ulikuwa unaimba ya kanisa kidogo ukaharibika kabisa
Sasa kwenda
from CU chairman hadi chairman wa secular.
hadi nimekuja secular. Yeah, hapo.
So how was the transformation na reception kwa wazazi kwanza, ati kijana wetu sasa anaimba hizi nyimbo?
Sasa nyumbani sasa ni ngumu sasa. Unajua ukiimba hasa kwa nyumbani hizi ya secular na hao ni wa kanisa inakuwa ngumu.
Walianzaje sasa?
Hapo vile mimi nilirekodi wimbo ya kwanza 2019, hapo wakastuka wakasema, kijana ameenda sasa ameharibika sasa.
Sasa hii pesa ulirekodia hii song ulikuwa nayo ama uliomba wazazi kwanza?
Yeah. Pesa sasa ya kurekodia wimbo nilihustle. Nilihustle until I get the money.
Aya, hawakuwa sasa wanajua kijana anaenda kuimba nyimbo gani nini?
Ai, hapo hawakuwa wanajua kabisa. Yeah. Juu hata mimi nilisurprise hawa. Walistukia tu nimetoa wimbo, I surprise.
Nyimbo ya dunia.
Nyimbo ya dunia, yeah.
Ameharibika.
Akaona, kijana ameingia wapi sasa tena? Yeah.
So akakuambia nini sasa?
After that wakaona juu nishaanza kuimba. Wakaniacha tu hivyo, wakaniambia tu we keep it going. Ungeimba hata ya kanisa, sijui hapo sasa ndio wanaanza kusema ungeingia kanisa nini nini hapo pole pole tu.
Ukawaambia mimi napenda wasichana.
Ah, hapana.
Ukawaambia mimi napenda wasichana.
Aya, hapana, niliona tu.
Uliwaambia nini? Like ile sababu kabisa. Uliwaambia nini?
Niliwaambia tu ni content ilikuja hivyo sasa. Ningeandika kweli hata ya kanisa, lakini sasa inategemea vile imekuja wimbo wenyewe. Yeah.
Yaani ukiota hivi wasichana. Ukilala hivi wasichana.
Hapana, it's like ukiona mawimbo ya Kalenjin sasa sana sana, mawimbo sasa sana sana Kalenjin ni ya kunini wasichana yani. Ni ya mapenzi na ni kunini mapenzi yani. Yeah.
Ukaona mapenzi imejaa kwa mwili, ukaona uende huyu.
Nikaona tu naona nikarecord 2019, yeah.
So ukarecord song ya kwanza lini? 2019. Song gani hiyo?
Inajiita Vera. Yeah.
Hebu tuonyeshe kidogo. Vera, Vera, Vera.
Special dedication to you my lover, special dedication to you my lover. Amun chamyeng'ung nekirikonane, amun chamyeng'ung nekirikonane. Vera we, Vera my lover, for sure you are my number one. Vera we, Vera my lover, for sure you are my number one. Yeah, hiyo ilikuwa wimbo wa kwanza kabisa.
Wow, beautiful. Nice song.
Yeah.
Hii songs unaimba kama Vera, hiyo ingine ni Cheptab Kalenjin,
Yeah. Kuna ya My Love.
My Lover. Hizi songs ni real life ama unafanya aje? Ni real life kama unapenda Vera ya ukweli ama like unatafuta tu msichana yoyote alafu yani unamuita tu kama character?
Ah, wimbo ya kwanza hiyo ya Vera ilikuwa the real life, ilikuwa real life. Ya Vera ilikuwa real kabisa.
Wasichana nilijua, nilijua, nilijua kabisa.
Ya Vera was so real, yeah.
Nilijua. Ulikuwa na girlfriend anaitwa Vera.
Nilikuwa na girlfriend anaitwa Vera.
Akakuacha teketeke.
Ai, hivyo ndio ikakuwa tu.
Nilijua. Nilijua lazima.
Lakini tulishika naye maisha vizuri. Tukapelekana hivyo high school, but tulipomaliza akaenda campus. Omoto akaninyang'anya huko.
Nani akakunyang'anya?
Watu wa campus bwana. Unajua mtu akienda campus, watu wa campus ndio wanakunyang'anya vizuri.
So au uishi fair ngon kwa sababu najua labda bado unamfuatilia. Na najua pia amewachwachwa kidogo.
Ni hivyo tu, yaani maisha, lakini sikufuatilisha cause she's my ex right now. So ni ngumu sasa.
Maneno ya ex uliwacha kabisa.
Niliacha kabisa hizo.
So alijua ulimuimbia?
Alijua, alijua vizuri sana.
Akasema aje? Hiyo time alikuwa hajakuacha, si ndio?
Hakukuwa bado, yeah.
Akasema sasa nimeimbiwa.
Ndio hiyo.
Song ya pili My Lover.
Song ya pili ilikuwa My Love. Yeah.
Hiyo ilikuwaje?
Ya My Love sasa ni hiyo nilitoa tu 'cause nilikuja nikapata kamrembo mahali. So akaniambia unaweza andika kawimbo ya My Love tu hivyo.
Alafu aingie box ama?
Ah, hapana, hapana, ilikuwa tu ya aliniambia tu unaweza andika wimbo hata kuhusu kitu My Love hivyo. Yeah, nikamwambia hapo ndio nikaandika hiyo wimbo,
Au ukaandika hiyo.
Alafu next sasa ukaimba
Next kuna wimbo niliimba ya Pososiekab Kasari.
Kwamba mambo imeharibika.
Hatari.
Hebu tuimbie hiyo ya Pososiekab Kasari.
Lemi kiy noteben kane ko pososiekab kasari, weiwe kakoturon. Ami tuwai raini, mutai komi ak age, kikoek vice versa. Hiyo sasa ndio niliimba hiyo.
Uliimba kama unalia, yani
Hiyo ilikuwa imeingia kabisa 'cause these ladies wa siku hizi sahi ni ngumu sana.
imeingia.
If you don't have money, they are after money. Mapenzi sahi ni pesa. Kama hauna pesa kabisa, hakuna kitu kwa mapenzi.
Yaani umeimbia mtu, umempea mtu pesa, alafu anakuacha.
Ndio hiyo. Ndio hiyo anakuacha. Inakuwa heartbreak by the way.
Pole ndugu, pole bro.
Inakuwa ngumu.
Pole, usilie, usilie.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa.
Haya.
Yeah.
Tukatoka sasa, ukatoka Pososiek.
Nikatoka Pososiek. Yeah.
So hiyo ni volume 1 sasa, bado ni volume 1.
Yeah, bado ni volume 1 tu. Yeah.
Sasa uko volume ngapi?
Bado sijafika hata volume, bado tuna record record.
Una record.
Yeah.
Hii sasa, hii latest ni gani?
Cheptab Kutit sasa.
Nasikia hiyo imehit mbaya sana.
Hiyo ndio iko smart, ilienda kidogo.
Kabisa.
Yeah, ilihit kabisa. Yeah.
Hebu tuonyeshe hiyo second verse hapo.
Second verse ilikuwa inasema, second verse. You mean, no.
Anza tu, anza tu juu.
Wacha nianze tu. Cheptab Kutit lakwet nekararan, kiacham ane, kiacham ole namdon. Very beautiful black beauty nenyunet, kaumbika sura ya malaika. Cheptab Kutit tinye my happiness, neboiboiton en kila ak kila oh. Your love is so romantic, mi naipenda vile wanishika. Chaguo langu, chaguo la moyo wangu. Cheptab Kutit, achamin the way you are. Hivyo.
Wow. I'm sure hiyo ni ukweli.
Hiyo.
Hiyo ni ya ukweli. Inakaa kuna mtu amekupenda mahali.
Bado, bado, bado.
Bado. Lakini hiyo ni fiti.
Story na mapenzi sahi mi nimeweka
chini. Yaani umepigwa heartbreak hapa nje hadi umewacha tu.
Story na mapenzi sahi hapana. Heri ufocus na maisha kwanza. Story na mapenzi ni baadaye.
Kabisa.
Kabisa.
Hebu ongelesha hiyo kamera, ongelesha wale vijana wenye wako campus.
Yeah.
Wenye wamefocus na mapenzi kabisa, kama kijana wenzao sasa.
Nawaambia vijana wenzangu kabisa, maneno na mapenzi wachana naye. Wachana naye kabisa. Inaweza kuharibu, inakuharibu hata si ati inaweza. Mapenzi inaharibu mtu. Unaweza kuwa chizi, unapata mrembo amekuacha, unakunywa pombe, unasema ati nitoe stress. Kidogo unatembea kwa barabara, ndio hiyo gari inakugonga, umeenda.
Haswa wakati huna pesa.
Haswa saa ile hata pesa. Hata pesa tena. Kwanza sana sana, kama huna pesa saa hii mapenzi achana naye. If you don't have money, vijana tu, wacha mimi niwaambie. Money is everything about love now. Bila pesa, mapenzi hakuna.
Mapenzi imekutesa, bro.
Hakuna mapenzi bila pesa hakuna kitu. Hakuna mahali unapeleka hiyo mrembo. Saa hii warembo tu wako after money, money, money. Hatari.
Korom bwana.
Korom. Hatari kabisa.
How do you balance education na music?
Na music. Education na music huwa tuna balance. Hivyo hivyo tu pole
pole. How, like, okay, una produce leo song alafu si wewe umeanza kuitwa show sasa, ndio?
Yeah.
So education na muziki sasa una balance aje?
Unajua saa, education inakuanga Monday to Friday. Sasa weekend sasa ndio unaitwa hiyo mashows, ndio unaenda una perform weekend. Alafu kama kuna shughuli zako hujamaliza ya education bado jioni, unaweza fanya hiyo Friday jioni before uende show, ama ukuje ufanye after show. Yeah.
Kuna swali hapa.
Yes, yeah.
Kabla hujaimba
Yeah.
na wakati uliimba, unaona tofauti gani? Nini imebadilika kwa maisha yako?
Kabla sijaimba na after kuimba.
Yes.
Kabla sijaimba sasa.
Yani in personal level una feel, yani ile siku sikuwa nimeimba na sahii nimeimba. Ni nini unaona imetransform?
Lifestyle imetransform. Yeah, lifestyle. Yeah. Vile mtu unakaa, lifestyle tu yako imechange mtu. Because mi naona yangu sahi lifestyle inaelekea tu kuchange pole pole. Si kama siku ile sijaimba bado. Yeah.
Na Na unaenda unaona inaenda kubadilika zaidi.
Naona naenda in the next level hadi ni reach mahali hawa wasanii wakubwa wako. Yeah.
Unataka kuwa nani wakati unaimba yule like nataka nikae kama yule jamaa mwenye nikuwe naimba kabisa hata kama nikuwa jamaa.
Kama nataka nikuwe kama kuna Kalenjin musician mimi napenda sana, hata nasikiza mawimbo zake sana sana, anaitwa Kilel.
Nani hao? Aha, Kelele.
Kila boy, huyo mtu ndo nataka hata at least nifike level ya amefika. Napenda sana, ya ako sawa sana kabisa. Yeah. Hata hawa wasanii wengine wako sawa tu.
Oh.
Wote wako sawa. Yeah.
Lakini Kilele ndo unamuona sana.
Kilel ndio.
Kuna huyu kijana si Bruno Star pia anafanya poa sana huko.
Bruno pia anafanya vizuri sana. Yeah.
Umewahi jaribu kupatana naye before?
Bruno bado. Yeah, bado.
Oh, mtafute very soon. Nasikia kwao ni huko pia.
Kwao ni Baringo. Tutatafutana tu. Watu wa Baringo tutatafutana tu pole pole tuongee. Kwa hata mimi naona Baringo kuna talenta hiyo ya kuimba by the way, lakini there is no support in Baringo like Bomet and other places. Je, ukiweza fika mahali other places, msanii anaweza kuwa anaomba asapotiwe kwa maybe afungue WhatsApp group, asapotiwe kwa kuinua kwa kushoot video. Sasa si Baringo wasanii wetu ni kama tuko na beef kiasi. Yaani tunafaa tu change. Na si ati nimesema, mnisamee kama nimekosea hapo. Lakini it's reality. Wasanii Baringo lazima tujitoe tu na tujitume vizuri. Naona tukienda mbali, yeah.
What do you think is the reason why hamko pamoja?
Ni ile wasanii Baringo wengi wako outside outside. Na unapata mtu ni wa Baringo kweli lakini wako outside outside. Yeah, sasa inakuwa ngumu kukutana hata waongee, hata wakutane mahali wasanii wa Baringo wakutane mahali waongee, wasikizane, tufanye aje, tufanye aje, he? Huyu msanii anataka atoe video na hana anything ya kutolea. Si tumsaidie kidogo, tuunde hata group yetu ya Baringo musicians hapo hivyo, yeah. Hapo ndio itatusaidia kabisa tu boost hata tufike mahali. Tufike mahali wengine wako hivyo, yeah.
Oh, nice. We hope that one day things itakuwa sawa alafu alafu unajua wewe pia unaweza anza kuwa the change.
Itakuwa sawa. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo kabisa.
You know? Unaweza anza kuwa the change, uanze mobilize one second hivyo tu ya pili watatu hivyo hadi itakuwa sawa, si ndio?
Ni hivyo, ni hivyo kabisa. Ni hivyo kabisa, yeah.
So what are your plans now after that umeimba hii ya Cheptab Kalenjin imehit?
Yeah.
Umepanga nini?
Saa hii niko na plan kutoa kushoot video ya Cheptab Kutit hiyo sasa. Yeah.
Oh. We hope ikitoka tunarudi tena.
Ni hivyo, ni hivyo kabisa.
Now Kabarnet Star, challenges zenye umezipitia ni gani?
Yeah. Challenges kwa wimbo ni mingi. Hata haisemeki kabisa. Challenges kwa wimbo hata pesa ya kurekodi studio ni shida. Hata kutoa saa hiyo video yenye na plan kutoa ni shida tena ngumu. Unaweza pata director mwenye anakushutia video tena anakudouble deal. Anakuambia leta shilingi fulani, unamtumanishia. Anaingia nyasi.
Anaingia nyasi.
Na saa hii maisha ni ngumu tena. Inakuwa tough sana. Especially kama wewe ni upcoming, maisha ni ngumu sana. Unapitia huko chini sasa, kitambo ufike mahali itakuwa ngumu sana. Yeah.
Another challenge?
Another challenge ni kama show sasa. Najua watu wengi wanafikiria wakiimba wataitwa direct kwa show. Wasanii wengi sana sana upcomings. Ni ngumu pia.
Reality ni uongo.
Ni uongo sana. Ni ngumu sana pia hata kuitwa hiyo show tena ni ngumu. Naweza itwa tena upate income ni kidogo tena. Sasa ni ngumu sana.
Wewe umeanza kuitwa shows, umeitwa shows ngapi ya hii song ya Cheptab Kalenjin sasa?
Cheptab Kutit nimeitwa, since ni release sasa hiyo audio. Nimeitwa show mbili tu peke yake.
Oh, nice, nice, nice.
Nimeenda show mbili, yeah.
Amazing, amazing, amazing.
Yep.
Sasa what is your request to the other artists kama wenye sasa wamekuwa pale mbele, wenye wametangulia na nyinyi like upcoming sasa? Request yako ni gani ile special moja tu?
Request yangu ni kusema aje, kusema hivi up, nini, wale washaenda, wasanii wale washaenda pia hawa wanakumbuka ule uchungu walipitia huko nyuma, lakini watusaidie sisi wenye bado tuko upcoming kidogo, hata tuamke at least, yeah. Like hata tufanya something like collab hapo, atakuwa ameraise ule jamaa ako huko chini kidogo, yeah. Hapo ndio atakuwa tumesaidika. Hivyo tu ndio mimi naambia wasanii wale washafika huko level ya juu, msaidie hao wengine. Ukiona mtu anang'ang'ana na huko chini kabisa, Amsaidie tu kumboost tu kidogo. Huyo mtu atashika laini na ashike kabisa vizuri. Yeah.
Ni nani unatamani kufanya collab na yeye?
Sahii natamani kufanya collabo sana na Kilel. Yeah, Kilel.
Kilel.
Yeah.
So Kilel, kama unasikia bro.
Kilel tu kama anasikia tu bro, mimi nakuomba tu collabo sana. Tufanye tu na yeye collabo, yeah. Ni Kilel ndo naomba collabo sahi. Yeah.
I hope atasikia. Yeye huwa ana watch hii channel.
Yeah.
So I hope atafanya ile kitu, si ndio?
Ni hivyo kabisa, yeah.
So nataka nikupe time uongeleshe your fans.
Yeah. Fans wangu mi nawashukuru sana. Mumenisaidia sana kwa industry. Like hata channel ya YouTube. Naona tu bado haijagrow lakini keep supporting me, nawashukuru.
Uko na subscribers wangapi?
Sahii hata bado 100 haijafika.
Oh, itafika hii, tutasukuma hii.
Hata 100, eh?
Tutasukuma hii.
Asa, asante, mi nitashukuru sana. Fans munisupport pale YouTube, TikTok pia munifollow, Facebook hivyo hivyo.
Unajiita nani? Waambie your titles.
Jina yangu sasa ya industry ni The Kabarnet Star. The Kabarnet Star, yeah. Ndio hii hapa The Kabarnet Star yenyewe. Mimi ndio The Kabarnet Star huyo mimi, yeah. Mimi nitashukuru sana mkinifollow pale Facebook, muni subscribe YouTube kabisa. Hiyo channel hata igrow kiasi.
Itagrow.
Yeah.
Before nisahau, kuna yule kijana mdogo mwenye anataka aimbe.
And yeah.
Hii kuimba inaleta pesa ama ni hasara? Sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Sema tu ukweli kwa sababu unaona wasanii wengine wanasema oh, kuteseka ni kwingi, unaona?
By the way, kwa usanii ni kuteseka ni kwingi. Hivyo nakubali kuteseka ni kwingi. Lakini at some time inaleta tu income at some time, yeah. Kuna ma level kufika inaleta hiyo income.
So message yako kwa yule kijana anataka kuimba mdogo unamwambia nini?
Message yangu kwa huyo jamaa mdogo, sijui atafanya nini. Kama anang'ang'ana na maisha na kama ako shule, ang'ang'ane kwanza na shule. Alafu hata after school, ile siku ashapata kazi yake, ameajiriwa ama amejiajiri, afanye tu music like ikuwe kitu kama ya baadaye.
So in short na confirm kwamba muziki si kitu ya kulipa.
Si kitu inalipa tu lakini ni after some levels, yeah.
Yeah?
Kuna ma levels ukireach huko ndio inakulipa, yeah.
Okay. Kabarnet Star, nataka nikupee chance.
Yes. Yes.
Yule girlfriend wako sasa.
Mi sina girlfriend, mi I'm single na. Mi niko single.
Waambia kitu ile ex wako.
Mi niko single kabisa.
Waambia kitu ile ex.
Mi niko single by the way, I'm single.
Yeah? Unajua, unaona hii show yetu ni ile kando na kujua like tunajaribu pia yani ni therapy, ni therapy kivyake.
Yeah. Ni therapy by the way.
So unajua
Najua kuna mwenye by the way, maybe kuna mwenye ashaniona nimemsalimia sasa yeye anafikiria hii jamaa ni kasha. Lakini by the way I'm single, si ati ni nini.
Na unataka.
Na saa hii hapana. Story na mapenzi saa hii.
Kwa sababu pesa hakuna.
Pesa hakuna. Pesa hakuna kabisa, yeah.
Bro, asante sana kwa kufika show yetu.
Asante, karibu.
It has been good.
Yeah.
Tunakutakia kila la heri from MK37 TV. Wish you well.
Asante sana.
Kwamba tunajua Kabarnet Star in the next, even tuseme mwaka huu, mwezi wa 8 hapo mwezi wa 9.
Yeah. Mungu afanye maajabu.
One, tutakuwa tumebuild subscribers, tutakuwa tumefika mbali, utakuwa una record zingine, but maneno ya video nitakusaidia in person.
Yeah. Yeah. Yes. Asante. Nimeshukuru, nimeshukuru.
Yeah, nitakusaidia na director wangu.
Nimeshukuru.
Unajua director alifanya kazi Portugal akafukuzwa. So unajua akafukuzwa, so nikafukuzwi.
Ai, ni ngumu.
So unaona lakini he's a good guy.
Yeah. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri.
Yeah. So bro, let me thank you for coming.
Asante sana.
Yeah, itakuwa sawa, si ndio?
Asante. Asante.
Mtazamaji wa MK37 TV, that was the time we had with one Kabarnet Star. Amesema mumsupport, itakuwa sawa, tumsupport pole pole, tumsupport pale YouTube anaitwa Kabarnet Star, Facebook tumfollow, TikTok tufike pale tufanye ile kitu, na usisahau MK37 TV tufanye ile kitu. Let us grow together. Until next time, it is goodbye for all of us.